Mkurugenzi Mkuu wa Shirika la Reli Tanzania ni TRC Masanja Kadogosa amesema shirika hilo linatarajia kupokea vichwa vitano vya reli kwa ajili ya reli ya kisasa ya SGR na mabehewa ya abiria na mizigo kwa ajili ya uendeshaji wa reli hiyo. Kadogosa amesema hayo katika mkutano wake na wahariri pamoja na waandishi wa vyombo mbalimbali vya habari nchini, akiweka wazi kuwa wapo hatua za mwishoni kukamilisha taratibu za kikanuni na sheria kwa ajili ya kuruhusu sekta binafsi pia kununua mabehewa yao yatakayofanya kazi katika mradi huo wa SGR.
Ndani ya siku 3 tunategemea kuna meli itakuwa inaingia kushusha vichwa vingine vitano. Kutakuwepo na mabehewa matatu mle ndani na kutakuwepo na treni ya EMU, Electrical Multiple Unit, au kwa jina la mtaani nasema ndio nini, treni iliyochongoka. Kwa hiyo tutaanza kupokea kwanza, lakini baada ya hapo nafikiri kuanzia April, May tutakuwa tunaanza kupokea moja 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 mpaka itakapoisha. Lakini mtu anaruhusiwa kuwa na treni yake, mabehewa ya kwake na kichwa cha treni. Kwa hiyo mtu lazima ajue kwamba anapoenda kununua mabehewa anunue aina gani. Sasa sheria imeshapitishwa, kanuni zimeshasainiwa tayari, nimeambiwa na Attorney General. Sheria ni rais anayesaini, lakini kanuni ni waziri ndiye anayesaini. Nafikiri mheshimiwa waziri wakati anaweza kazisaini.